Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 6 kuendelea. Inasema, kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio na wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linatufundisha kuwa na imani, tusiishi watu wa sheria, tuishi kwa imani kama vile Ibrahimu alivyohesabiwa imani na akaitwa baba wa mataifa. Kwa hivyo tukiishi kwa imani bila sheria tutampendeza Mungu. Imani ndio kila kitu. Ukiwa na imani kwa kila jambo, ukiwa na imani kwa Mungu, utaamini kila kitu na utaweza kufuata sheria zake na kulingana neno lake, na utaweza kuamini hakika yote yanayosemwa katika neno lake ni kweli na ni hakika, kwa sababu unaishi kwa imani na umeyatenda yaliyo ya imani. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine tutakapoendelea kujifunza neno la Mungu. Shalom.